Viongozi kutoka kaunti ya Kilifi Kaskazini wakati wa sherehe za kuadhimisha siku ya kimataifa ya vijana mwaka huu, walisema kuwa serikali ya kaunti imejitolea kuwawezesha vijana kifedha. Wakiongozwa na naibu gavana wa Kilifi, Flora Chibule, alisema kuwa serikali ya kaunti ya Kilifi imeshirikiana na taasisi za kifedha za humu nchini ili kutoa mikopo nafuu ya shilingi bilioni 1 kwa vikundi vilivyojisajili na vyama vya ushirika ili kukuza biashara zao, huku akiwataka vijana kunufaika na mpango huo ili kupata uhuru wa kifedha.
Na fund ambayo itatuwezesha sisi wote. Tumesema vijana, kina mama, watu wanaoishi na ulemavu, wote wako katika dimbo hilo ili uweze kunufaika katika pesa hizo ambazo katika hii financial budget kuna 1 billion out for grabs. Jieleze ni biashara gani hiyo ambayo wewe wataka kuiendeleza.
Chibule amewataka vijana kukuza vipaji vyao, jambo ambalo alibainisha kuwa ni rasilimali za kipekee ambazo zinaweza kuwanufaisha maishani.
Youth si kazi peke yake. Kuna zile kazi za kuandikwa, kuna zile kazi ambazo wewe mwenyewe utajiandika, alafu kuna zile talanta ambazo pia zitakupatia ajira.
Mkurugenzi wa biashara endelevu na athari za kijamii kutoka Safaricom alisema shirika hilo limeshirikisha vijana katika shughuli mbalimbali kama vile mchezo, elimu na ujasiriamali na kuahidi kushirikiana na serikali ya kaunti ya Kilifi ili kukuza vipaji za vijana katika eneo hilo.
We have started a new project at Safaricom Foundation that now focuses on partnering with the youth who are doing things within the green space. So we call it ecopreneurship and agripreneurship. So we are looking at the youth in this space. What are you doing? Sorry, what are you doing and how can we help you so long as you want to grow the ecopreneur side? Would like on a bare minimum to have at least 1 million youth across Kenya benefiting from these initiatives.
Mbunge mteule wa kaunti hiyo, Betty Kache, ambaye ni mwakilishi wa vijana katika bunge la kaunti ya Kilifi, alisema kuwa amefadhili hoja ya kutaka kuanzisha mpango wa kutoa fursa za ajira kwa vijana.
Waziri akiwa hapa ambaye ni yuko katika ile executive side, nilikuwa nikimwambia wakati tulipopeleka mswada katika bunge letu ili kuweza kuweka ile ambayo inaitwa kazi kwa vijana ambayo ilikuwa iko national lakini ikatolewa. Lakini nikaona ni vyema, ni bora nilete ile motion katika bunge, na ninasema shukran kwa wale MCAs wenzangu ambao waliniunga mkono, ule mswada uliweza kupita. Kwa hiyo
Nikiripotia Undugu TV, jina langu ni Eunice Cheruiyot.